Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mhandisi Stella Manyanya ameagiza vyombo vya ulinzi na usalama vikiwemo Jeshi la Polisi na TAKUKURU kuanza uchunguzi mara moja na kuwachukulia hatua watumishi wote wa makao makuu VETA wanaohusika na manunuzi ya vifaa katika chuo cha ufundi VETA Mpanda ambavyo havikufungwa na vingine ni vibovu na havijawahi kufanya kazi kabisa tangu kununuliwa kwake, ambapo vimefikishwa chuoni hapo na hadi hivi sasa havifanyi kazi. Mwandishi wetu Pascal Emmanuel kutoka mkoani Katavi ana taarifa zaidi.
Mhandisi Manyanya ametoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara yake katika chuo cha ufundi VETA Mpanda mkoani Katavi na kukagua vifaa hivyo vilivyonunuliwa kwa mkopo wa Benki ya Maendeleo Afrika ADB mwaka 2010 kwa zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 1.6 na kampuni ya Corowell ya nchini Uingereza.
Kimelala kama hapo na wala hata yeye mwenyewe hasubutu kujitokeza. Lakini huyu ambaye alifanya kazi hii pamoja na chuo kimeisha alichukuliwa hatua. Sio? Sasa hao wengine walionunua vitu vingine vibovu vikaletwa hapa na vimewekwa, hakuna hatua inayochukuliwa. Mimi kama wizara kwanza nataka hatua kali zichukuliwe dhidi ya wote walioshiriki katika kazi hii. Wote, mmoja baada ya mmoja, aliyekuwa anafuatilia, aliyekuwa amehakikisha kama ni supply, kwa sababu vitu vyote, manunuzi yote yanafanyikia central. Yanafanyikia central kwenye VETA makao makuu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mpanda, mkuu wa wilaya ya Mlele Bilecho Kasanda amesema kukosekana kwa mashine hizo kumeshindwa kufanya kazi kuna wanyima haki wanafunzi wa chuo hicho kujifunza kwa vitendo.
Atafute sababu ambaye anaweza akasababisha hii mashine ionekane haiwezi kufanya kazi, akaamua kuiangusha. Na hata hiyo ku separate hivi vifaa, akapeleka Dakawa cha Mpanda na cha Dakawa akaleta Mpanda. Ilikuwa ni mbinu, unaweza tu ukaona, kwa sababu hakuna kifaa hata kimoja ambacho kimekuja kwenye hivi ambacho unaona kina uwezo wa kufanya kazi.
Awali mkuu wa chuo cha VETA Mpanda Joshua Mategana amesema licha ya chuo hicho kupokea mashine zilizo mbovu, pia kinakabiliwa na changamoto ya upungufu wa fedha za kuendeshea mafunzo hayo.
Fidia tulizolipa ni milioni 13,773,826. Fidia tunayodaiwa ni milioni 195,612,840 na senti 0.
Ripoti kutoka mkoani Katavi, Pascal Emmanuel Katona wa Channel 10.